Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Lakini sio hivyo, ndugu mtangazaji, tukasema bado tukapata mwaliko wa kuchangia habari za hospitali gereza la Ndururumo. Gereza la Ndururumo ni gereza la kiwilaya, lakini kulikuwa na zahanati iko nje ambayo kimsingi watu walikuwa wanapata changamoto sana kutoka nje usiku wakiamini kwamba anaweza akakimbia, kitendo ambacho kilikuwa kinapelekea wakae ndani kwa muda mrefu. Sasa gereza pale likaona ni vyema na ni busara watumie miundombinu yao wajenge gereza la ndani ili wasapoti wale watu wanapoumwa usiku waweze kupata matibabu pale pale ya matibabu ya awali, kitu ambacho kilishirika kama jitihada kupitia mkuu wetu wa wilaya alivyotushirikisha. Tukaona ni kitendo cha kizalendo, kwa sababu hata sisi kesho kutwa na kesho kutwa labda mtu yeyote anaweza kaingia ndani, kwa sababu gerezani hakujachagua mtu yeyote, lakini walioko pale ni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, wengine kaka zetu, wengine wazazi wetu. Kwa hiyo kitendo kama kile tuliungana nao, lakini sio hivyo tu, pamoja na mambo mengine tumeenda kuhamasisha maendeleo Meye huko ambako shule zimejengwa za kisasa kupitia kuhamasisha kwetu na mambo mengi tuliyoyafanya. Haya ni baadhi tu, ndugu mtangazaji. Lengo ni kuona kwamba tunakuwa sehemu ya maendeleo ya wilaya yetu ya Makete. Lakini pia tunachojivunia kingine, kwa sasa wana Makete wameanza kurudi kwa kasi kujenga nyumbani, kitu ambacho ni tofauti na zamani. Kwa hiyo kila mtu akijenga nyumba Dar es Salaam anaona bora akajenge na nyumbani, kwa sababu sisemi inatosha kwamba mtu afike mahala arudi nyumbani awe na msiba, watu walale nje. Kuna sababu gani? Kwa sababu kitendo cha wana Makete kurudi nyumbani kujenga kunapelekea sasa ile hali sasa ya watu kupata ajira na mambo mengine, kwa sababu mtu akijenga nyumba moja ya milioni 20 tayari wakijenga watu 100 tayari nyumbani zimeingia milioni 200. Hata kama zimeingia milioni za chini kadhaa, watu walipata ajira. Kitendo kama hicho tunawashukuru wana Makete kwa sababu wamekipokea kwa mtazamo chanya. Mpaka sasa hivi ukienda kule nyumba zinaendelea kujengwa, kila mmoja anashindana. Lakini pia mafanikio mengine ambayo tunayakuta ni pale namna ambavyo tunaona ngazi ya kijiji watu wanahangaika kujenga madarasa ambao walisomea na wakapata elimu, lakini pia ngazi ya kata tunaona wanahangaika kuhangaika kushughulika na kushirikiana kujenga masuala ya zahanati, maji, kuchangia, wanakusanyana, wanafanya hivyo. Lakini pia tunashuhudia kwamba inapotokea jambo la kiwilaya watu wanapata mwamko wa kuchangia. Sio kazi rahisi kuchangia pesa kwenye maendeleo, lakini watu wanachangia, sio kazi rahisi, ndugu mtangazaji.
Bwana Awadi, kwamba kuna sio kwamba ni taarifa kwamba tumekuwa tukishuhudia sehemu kubwa ya Kariakoo, unakuta kwamba watu wa Makete ndio ambao wameweza kuwekeza pale. Sasa hivi mmeweza kuwakimbiza Wapemba, mmewakimbiza Wachina, wamekimbia kwamba wanaogopa sana watu kutoka Makete.
Hoteli, Wachina.
Unafikiri kwamba hii kwenu inawapa heshima kiasi gani? Nyinyi mnamkimbiza hadi Mchina?
Mimi nikushukuru tu, maana umesema Dar es Salaam, ningesema Tunduma, Makambako, Mbeya, Mtwara, hata Mwanza tupo, Dar es Salaam tupo.
Hata tunazungumzia da.
Kwa hiyo tuko sehemu nyingi, ndugu mtangazaji, na kwamba Kariakoo na hapo kusema Kariakoo kwa tumeongea na Makete, mimi niseme hivyo kwa sababu gani? 80% ya watu walioko hapa walio wengi, hata watu wanasema kweli Wachaga wafanya, lakini dhamira yetu ni kuona sio kuwakimbiza. Dhamira yetu ni kushirikiana nao ili tuweze kujiletea maendeleo, kwa sababu masuala ya kutafuta riziki kama wana Makete, sisi tunaamini katika kuhangaika. Kwa hiyo nadhani hii kwetu mimi naiona kama ni heshima kubwa sana, kwa sababu ukiona watu wanasema kwamba wilaya ya Makete wamejaa sana Kariakoo, magorofa ya watu wa Kariakoo, hii ni heshima kwetu, ambapo sasa mimi nahangaika ni kwamba natamani sasa wanapotupa heshima huku Dar es Salaam, basi tufanane na kule nyumbani tunakotoka kama wenzetu Wachaga.
Tayari kuna baadhi ya makundi yanatamka bayana juu ya msimamo wao dhidi ya Rais Daktari John Pombe Magufuli. Labda nyie kama chama cha MDA, mnazungumzaje utendaji wa Rais Daktari John Pombe Magufuli, na unafikiri kwamba hatua yeye kuweza kuchukua fomu nyie mnaikubali kiasi gani?
Kwanza nimpongeze kwa kuchukua fomu Rais John Pombe Magufuli, kitendo alichokifanya ni cha kizalendo na tunamtia moyo. Lakini cha pili niseme tu, mtu yeyote ambaye ni mpenda maendeleo wa nchi ya Tanzania lazima akujue kwamba anamsapoti moja kwa moja John Pombe Magufuli. Yeyote anayempenda maendeleo ya nchi yetu, iwe kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, kwa sababu ule ndio moyo wa rais wa John Pombe, moyo wa rais wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu moyo wake ni kuona Tanzania inabadilika. Lakini katika kubadilika Tanzania, ukisema kama Chama cha Maendeleo Makete tunafanyeje na kutambua shughuli za Rais Magufuli? Sisi maendeleo na miundombinu ni kama pete na kidole. Sasa tunaposhuhudia sasa Makete, tunaona kuna barabara zinafunguka za lami. Tunavyoona Makete tayari huduma za elimu na miundombinu yake inaimarika. Tunavyoona Makete huduma za afya, vituo vya afya mpaka Ipelele vya milioni 400, milioni 400 hadi 500 vinapatikana huko wilayani Makete vya kisasa. Ndugu zetu wanapata huduma za afya, ndugu zetu wanajifungua sehemu ambazo ni salama. Tunaona moja kwa moja Magufuli akiwa anafanya kazi. Lakini pamoja na mambo mengine, miundombinu kwetu Makete toka kipindi cha CCM imekuwa ni changamoto kubwa sana. Katika hili niseme tu nimpongeze mkuu wetu wa wilaya kwa kusimamia kidete kuhakikisha maendeleo kwa kushirikiana na rais wetu yanakuja kutokea chanya na hatimaye barabara tunazipata. Lakini pia tumpongeze mbunge wetu Binit Mahenge ambaye kipindi hicho alikuwa ndio mbunge kipindi naibuliwa hizo barabara wakati kipindi chake cha ubunge, ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wetu wa mkoa pale Dodoma, anafanya vizuri. Nadhani ni mtu ambaye si kusema ukweli mimi namwadimaya sana kwa sababu ni mtu ambaye barabara hii tunaona zinaibuliwa na leo zinajengwa. Kwa kweli tunafurahi sana kwa sababu kwetu sisi barabara ilikuwa inatupelekea hata kutupunguzia mahusiano na ndugu zetu. Kwa sababu mtu anapiga mahesabu niende muda gani, anachagua muda wa kwenda nyumbani. Fikiria ndugu mtangazaji, wewe una nyumba yako ya kuishi, alafu unachagua muda wa kwenda nyumbani kuishi, kurudi nyumbani. Kitendo kama hicho sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama leo unaanza kuchagua gari la kurudi nalo nyumbani, kuna sababu gani? Leo tunaona barabara zimefunguka, mtu na gari yake hata ndogo anarudi nyumbani. Haya ni maendeleo, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ukiona katika engo hizo unakuta kabisa, unamkuta rais wetu Dr. John Pombe Magufuli akionekana kwenye engo mbalimbali katika jamii yetu ya Makete. Kwa hiyo sisi kama wadau wa maendeleo, huwezi kuuliza swali kwamba tunamuungeje Rais Magufuli katika shughuli zake. Kitendo cha sisi kwenda kukubali kwenda kuungana naye kwenye ujenzi wa shule ni kwamba tumeunga mkono kwa sababu tunajua maendeleo anayoyafanya.
Tukushukuru sana Bwana Awadi Mpandila, katibu wa Chama cha Maendeleo Makete MDA.
Ndio.
Tukushukuru sana kwa ushirikiano. Nafikiri kwamba mikoa mingine, wakazi wa wilaya nyingine za mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wana kitu cha kujifunza hapa. Hii ni darasa.
Kweli kabisa, imekuwa nikipigiwa sana simu ndugu mtangazaji kuuliza hiyo MDA inafanya kazi gani, inafanya nini? Wana Njondo, wana Ludewa wananiuliza, lakini pia hata Wananzengo hapo Iringa wananiuliza. Hii niwaambie tu, sisi tupo kwa ajili ya kujifunza. Hata hivyo tunataka kujifunza wenzetu Wachaga wanafanikiwa vipi? Kwa nini Wachaga kule kumekuwa safi na kwa nini kuna maendeleo? Kwa hiyo tukikaa hapa Dar es Salaam tunajifunza, tunaangalia wenzetu wanafanyeje kila tunapokucha, lakini pia tunaangalia wilaya zingine ambazo zimesonga mbele, tunajiuliza why Makete? Kwa nini sisi ni wasisi sasa ndugu zetu labda majirani na sehemu nyingine, kama sisi tunavyojifunza na wenyewe waendelee kujifunza, kwa sababu maendeleo yanahitaji ushirikishwaji. Kila mmoja kwa sehemu yake afanye maendeleo, kila mmoja kwa sehemu yake aonyeshe dhamira yake ya kuona kwamba anataka kuisupport serikali katika kuelekea maendeleo, na ndipo atapata moyo wa kutunza miundombinu ambayo imeboreshwa na serikali. Kwa hiyo mimi niombe tu pia wana Makete, nitumie fursa hii kuwatangazia wana Makete wote ambao hawajajiunga na Chama cha Maendeleo Makete, niwakaribishe waweze kujiunga nasi, kwa sababu sisi tuna wanachama wengi sana, lakini kwa wanachama wengi tunahitaji wana Makete wote wawe wanachama wa Chama cha Maendeleo Makete, kwa sababu kama katika mahala Tunduma wapo, Arusha wapo, Mwanza wapo, China wapo, India wapo, South Africa wapo na sehemu zingine wanachama wote. Sasa wale walioko kule waambie na wenzao kama wanasikia hii sauti, kama mimi katibu mtendaji wa chama hiki, naomba waungane nasi, lakini pia warudi nyumbani, tukajenge nyumbani, tujenge nyumba nzuri, support maendeleo ya nyumbani.
Asante sana Bwana Mbagela, naamini kabisa kwamba mtaweza kwenda kuwatimua China hata huko kwao, kuweza kuwatimua kama Kariakoo.
Na sio kuwatimua tu, wameshatimia kwa sababu mpaka kule tuna kampuni nyingi za wanamakete ambazo zinafanya kazi za usafirishaji, akiwepo Mapendelo, tuna Mapendelo Cargo, tuna Shuko Cargo, alafu tuna JMM Cargo, tuna Savene Cargo, tuna Koditech ambao pia wanajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za muziki.
Eh.
Sasa tumefanya nini? Kilichobaki hapo hamna, ndugu mtangazaji. Hata China nako tupo, na Kariakoo tupo, na Iringa pako tupo, na sehemu zingine tupo.
Na kwa hivyo wamefukuza Wachina pale Kariakoo.
Yeah.
Sasa hivi wamewafuata China huko huko.
Yeah, makampuni mengi sana yapo kule China na ni wazao wa nyumbani. Ujue makini.
Kwa hivyo wanaelewana Kichina vizuri.
Kuna watu wanafanya biashara wanakujaga na helikopta kuja kusalimia nyumbani. Wanatoka China na helikopta kuja kusalimia.
Makete.
Makete.
Ni jambo hii, hawa MDA ni watu wa kuwashukuru sana, lakini pia kujifunza na sasa hivi kwamba ukiangalia kwamba kama wameweza kuleta maendeleo yote haya, kwamba ni jambo ambalo hakika kwamba hii ndio Tanzania ya leo ambayo tunaitaka, ya watu kurudi nyumbani.
Wamefanya Na wamerudi kwa spidi, maendeleo wanapushi kwa kila aina, maendeleo makubwa sana chini ya mkurugenzi Francis na Maumbo Dedi ambaye pale na mkuu wetu wa wilaya mama yetu mpendwa sana Veronica Kesi, na waheshimiwa mbunge na madiwani, baraza zima la madiwani wamefanya nao kazi vizuri sana katika kipindi hiki.
Naam, mtazamaji, basi alikuwa ni Bwana Awadi Mbandila ambaye yeye ni katibu wa Chama cha Maendeleo wilaya Makete, hasa wana Makete wanaoishi nje ya Makete MDA, ambao tumeweza kuzungumza nao kupitia kipindi hiki cha Tanzania Leo. Lakini kumbuka kubwa, umeweza kujifunza namna gani kwamba unapaswa hata wewe kujenga utamaduni wa kurudi nyumbani, kwenda kuwekeza nyumbani, kwa sababu huko nyumbani umewaacha ndugu zako nani, lakini kwamba asili ya kwako ni kule ambako umezaliwa. Badala ya kujenga labda ugenini, jenga na nyumbani, rudi kuwekeza nyumbani. Ukiwekeza nyumbani, kwamba faida kubwa kwa maendeleo ya familia, maendeleo ya jamii ambayo uliacha pale, lakini kubwa zaidi kwamba chama hichi cha MDA wamekuwa ni wahamasishaji wakubwa wa utalii kupitia hifadhi ya taifa ya bustani ya Mungu ya Kitulo, ambapo wao wamekuwa wakishiriki kuweza kuhamasisha kuona watu tunakwenda kutalii. Asante sana Bwana Conrad Mpila, naamini kesho asubuhi katika kipindi cha mjadala magazetini tutapata kuwa na mkuu wa wilaya ya Makete, tutaenda kuzungumza naye pia.
Asante sana.
Basi nikushukuru sana Bwana Conrad Mpila.
Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Francis Godwin.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.